Mapenzi asali tutazame, HUBBUL HALAL, mahaba ya kweli tayapata, HUBBUL HALAL.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL. HUBBUL HALAL ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu katika kipindi hiki pendwa na karibu katika studio zetu namba 2 zilizopo hapa Amani, jirani na uwanja wa New Amani Complex. Na huwa tunapata fursa ya kuwa na wataalamu mbalimbali bobezi, huzungumzia masuala ya ndoa, na nitoe wito tu kwa watu wenye hekima na busara, hizi ni sadakatul jaria. Kama unaweza na wewe unao nafasi ya kuja kushiriki hapa kwenye kipindi hiki kwa lengo la kuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya ndoa, ili ndoa ziendelee kuwa ndoa na furaha kwa wanandoa na zisibaki kuwa ni mateso na madhila ambayo watu mbalimbali wanayapitia. Hivyo tunakuomba kwa dhati kabisa ushiriki wako kwenye kipindi hiki, pamoja na kujua fika kuwa wewe ni mdau wetu, lakini unayo nafasi ya kuja hapa studio ukatoa nasaha zako na ukatoa uzoefu wako ulionao katika ndoa. Huenda ni mwaka wa 30 uko kwenye ndoa, mwaka wa 40, mwaka wa 50, basi unaweza kutufunza mambo mengi sisi vijana wa kileo ambao ndoa zetu huozeshwa asubuhi, siku ya pili asubuhi au jioni watu wakarudi na mabegi, mambo yameharibika. Mungu azinusuru ndoa zetu na adumishe mahaba na mapenzi. Somo Mima, Asalamu alaykum.
Naam. Salamu, vipi hali?
Nashukuru. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nipo vizuri.
Unaendeleaje? Familia?
Hawajambo.
Asante sana. Karibu sana. Tumekumisi kama wiki mbili hivi.
Asante, nimewamisi pia.
Asante. Na watazamaji pia waliona kimya. Ni mambo ya hapa na pale. Unajua ukiwa mwanadamu unapitia mambo mengi, kuna dharura, kuna kuumwa. Lakini tunashukuru pia kuwa umerudi na tupo pamoja tena kupitia Alfatah TV Online.
Insha Allah.
Tuna mengi ambayo tutayazungumzia. Mtazamaji, tuna mada hapa, tumia mbinu hizi kuboresha ndoa yako. Bila shaka Somo Mima anakuja na mada hii, tutakubaliana sote kuwa ndoa zimevurugika.
Kweli.
Ndoa nyingi imekuwa ni vita, sio sehemu ya furaha. Kwa hiyo HUBBUL HALAL ya leo na Alfatah TV Online tunakuja na suluhisho, tumia mbinu hizi kuboresha ndoa yako. Lakini kabla sijakuruhusu uingie katika mada, kuna pointi muhimu sana ama kuna jambo muhimu sana. Siku chache zimesalia tuingie katika sikukuu.
Kweli.
Una lolote la kusema hapa kabla tuingie katika mada? Na hii sikukuu tunasema sisi Waswahili wa Pwani tunasema sikukuu ya mfungo tatu ya watu wazima.
Ni ya watu wazima.
Una chochote hapa na ujumbe wote kwa wanandoa?
Yes, ujumbe upo kwa wanandoa.
Naam.
Kwanza katika kipindi hichi ni sunna na ni sunna kufunga. Kwa hiyo kwa anayeweza inshallah atekeleze ibada akiwa kapata, kama mwanamke kapata ruhusa kwa mumewe.
Naam. Naam. Na hilo nalo neno kwa
Asije tu akajitokea kisa somo mima akasema watu wafunge na yeye akafunga bila ya ruksa. Aombe ruksa kwa mumewe kwa ajili ya swaumu zinazoendelea.
Na labda tuambie kwa nini aombe ruksa. Aombe ruksa kwa sababu mwanamke asitakiwe hata kuswali sunna mpaka aombe ruksa.
Mpaka aombe ruksa.
Bwana Muhammad, mume wangu, naam, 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 nilikuwa naomba nitoke kitandani kidogo nisali rakaa mbili.
Nikaswali.
Unaona eh? Na basi funga ya sunna pia inatakiwa aseme, aombe ruksa.
Aombe ruksa.
Nini hikma yake? Asije akaja mume
Akaja kwa ajili ya kuboresha ndoa akakuta mkewe kafunga bila ruksa.
mnara umepanda huko, hili itakuwa tatizo.
Hilo tatizo. Lakini akiwa kaomba ruksa, basi atajua leo hata kama mnara umepanda, lakini atastahamili kwa sababu kule nyumbani kaombwa ruksa na katoa.
Na si dhambi wala si dhambi labda upite ubinadamu, lakini si dhambi kwa mwanamke ambaye atakayefunga kwanza ni kosa, hakutoa taarifa, kisha mume akarudi nyumbani, mnara uko full, akataka akidhi haja yake, akamwambia hebu niache nimefunga, kuliko ule bwana akafanye machafu au kuliko ule bwana apate maumivu, yule mama afungue hiyo funga tu, si ya suna.
Nimefunga. Itabidi afungue, hana jinsi.
Kuna mambo Uislamu unamwangalia mtu, na ndio maana pale tuna sawa, na ndio maana tumeambiwa hakuna swala kwa yule ambaye chakula kimemuhudhuria.
Na umeweka kila kitu open. Kweli.
Yaani unajua wewe ute Allahu Akbar, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kile chakula sio kumpikwa nini leo mle ndani, kuna nini kule ndani, tujafahamu njaa.
Nanukia.
Kwa hiyo Uislamu nakutaka kama utakuwa na wasiwasi wa kile chakula, kwanza ule ndio uswali.
Ule halafu uswali.
Kwa hiyo sasa fikiria sasa, mtu ametoka huko kidogo, mambo ndio hivyo tena, na tunaambiwa huku katika kutembea tembea unakuwa unaona mambo mengi, ukakiona kile kitu hasa ambacho unakielewa.
Mengi.
Uislamu nakwambia rudi nyumbani,
Rudi nyumbani
kilichokupumbaza huko barabarani nyumbani kipo.
ukakifate kwa mkeo.
Sasa unakuja ati kafunga suna, anajifanya mcha Mungu, kafunga suna, hajakwambia.
Hajakuaga.
Shekhe, maliza kila kitu.
Kwa hiyo ndio hivyo, tuage kwanza. Ukiruhusiwa inshallah utaendelea na swaumu, na katika kipindi hichi ni kizuri sana kuombea ndoa zetu, kwa sababu kipindi hichi ni wale wenzetu ambao wanahiji wapo katika ibada.
Naam. Naam.
Kwa hiyo na masiku 10 bora.
Na masiku 10 bora haya.
Kwa hiyo katika haya masiku 10 bora, swali kama umeruksa ya kufunga, funga, ombea dua ndoa yako. Allah atatufanyia wepesi. Kama kuna jambo ambalo zito lipo mbele yako, basi Allah ataliondoa katika siku 10 hizi bora. Zitumie kwa ajili ya ibada, wewe ulioko kwenye ndoa na ambaye unataka kuingia kwenye ndoa. Allah atatufanyia wepesi inshallah.
Amin. Ukiacha na haya ambayo tumezungumza, hakuna maandalizi yoyote, maana vipindi vilivyopita na moja ya simulizi zako ambazo wanasema zimeshika mji ni watu kwenda mjini. Watu hawaendi mjini tu, bila shaka kunahitaji kuwe kuna maandalizi. Vipi waende mjini?
Maandalizi.
Watapanda basi wapi?
Maandalizi yawepo, maandalizi yawepo kama yale ambayo tuliyazungumza yawepo, na sikukuu ya kwanza inshallah mjini muhimu. Katika maandalizi yako ujiandae kwa huwa sikukuu ya kwanza, kama utakuwa upo okay, uende mjini na mwezio.
Mimi ninachopenda kutanabaisha hapa hasa kwa nyinyi wanaume wenzangu, safari yoyote inahitaji maandalizi, na msimamizi wa mwanamke ni sisi wanaume. Kwa hiyo mwanamke hawezi kwenda safari akafika safari yake bila wewe kumsaidia kwenye maandalizi.
Muandae.
Na maana gani wanaume wenzangu? Unataka uone mabadiliko nyumbani. Sasa mabadiliko yenyewe yatakuwepo kwa maandalizi ambayo wewe mwanaume utayafanya.
Utafanya.
Bila shaka hizi siku zilizobakia ni zile siku za kuchafua mikono.
Siku za
Manake hii na zile mambo ya kuchora yale mambo
mambo ya kulainisha nywele, ya kuweka sura sawa, kila kitu.
umeona. Kwa hiyo bila mwanamme kufanya maandalizi ya haya, atajikuta mkewe kakaa kama kafiwa na baba yake siku ya sikukuu.
Pesa alompa ya kuchora ataenda kutoa makaa basi. Akija akatoa makaa basi, lakini akihakikisha kila kitu kipo sawa, ataikuta hina imetulia, atakuta uso umetulia, atakuta nywele imetulia, atakuta kila kitu ndani mwake kimetulia.
Na wenda atakuta atashuka jipya limetandikwa.
Katika ile budget ya
Asante. Mtazamaji, huu ulikuwa ni utangulizi na ukumbusho, lakini haya ambayo tumejaribu kuyadokeza, rejea katika vipindi vyetu vilivyopita, utayapata hayo. Nini hasa mume anatakiwa kufanyiwa siku ya sikukuu, au wanandoa wanatakiwa kufanya nini siku ya sikukuu. Utapata mengi ya kujifunza kuelekea katika sikukuu hii ambayo ipo mbele yetu hapa. Lakini mada yetu ya leo kwenye kipindi chetu tunazungumzia tumia mbinu hizi kuboresha ndoa. Bila shaka ndoa zinayumba, ndoa zina vilio. Sasa ili kumaliza yote haya na wewe uione ndoa tamu, tumsikilize Somo Mima akitupa mwongozo. Karibu sana.
Katika mada yetu ya leo inabamba sana katika jamii yetu, kwa sababu mambo haya ninayoenda kuyazungumza hayapo na yamepotea na watu wameyatupa saja, yani siku yatupa wameyatafutia jaa, wameyatupa. Na mambo haya kama yatarejeshwa, basi ndoa zetu zitakuwa zina mwelekeo, zina mwangaza wa hata wa kuhadisiwa. Unaiona ndoa fulani inavyoenda vizuri, itakuwa ni hivyo. Mambo haya yanaweza kafika 10 mpaka 20, lakini tutaangalia ambayo leo ambayo yatakuwa ni wakati utatutosha, basi kama haujatosha inshallah tutakuja kuendelea siku nyingine.
Naam.
Jambo la kwanza katika ndoa zetu, kitu sasa hivi kilichopotea, wanawake, yani wanawake na wanaume kujifanya sote ni sawa, na kwa hicho kitu ni sio sahihi. Kuna watu wazima ambao wana msemo huu fulani kiduchu, sio wengi lakini wapo, wanasema kuwa mwanamke anatakiwa awe ni ardhi, mwanamme awe ni mbingu. Je, unajua maana mwanamke kuwa ardhi na mwanamme kuwa mbingu? Mwanamke anatakiwa awe chini ya nani? Ndio akaitwa yeye mwanamke ni nani?
Ardhi,
Ni ardhi. Mwanamme ni mbingu. Lakini sasa hivi katika jamii zetu huko, mwanamke yeye kisa anafanya kazi zaidi ya Arabi, mumewe anaokota taka huku, yeye ndo anataka awe nani?
mbingu.
Yeye anataka awe mbingu, mumewe awe ardhi. Sasa hapo ndo tunapoenda kuzichanganya ndoa zetu na maboresho yale ya ndoa yanayotakiwa yanakuwa hayapo. Kwa hiyo kuanzia sasa, kama wewe mwanamke unajifanya wewe ni mbingu, ushuke chini kwa mumeo. Unataka chochote yule mumeo, hata kama hana anacho, lakini yule ni mumeo. Yani wewe mwanamke uwe chini ya mumeo, usije ukawa juu, wewe unakosea. Mwanamke yeye ni ardhi, na ardhi kuambiwa mwanamke ni ardhi, wewe unatakiwa uwe chini, mwanamme awe juu yako. Hapo tutayaona maboresho ya ndoa yako. Na mwanamme awe mwanamme anasimamia msimamo wake, sio mwanamme kisa ndo mwanamkewe ana kazi nzuri, ana maisha mazuri, tena yeye akataka kufanywa yeye ndo ardhi lazima yeye mwanamme aoneshe kama mimi mwanamme na mimi ndio baba wa hii familia na ndio kiongozi.
Maana yake unamaanisha kuwa baadhi ya familia wanawake wamepoka madaraka.
Wako juu kuliko waume zao, na hivyo sivyo. Mwanamke hata kama uwe rais, hata kama uwe mwakilishi, lakini ukija kwako wewe ni nani? Ni ardhi kwa mumeo.
Ni mke.
Wewe ni mke tu, utabaki kuwa mke. Kwa hiyo hapo ndipo tutapoiona uboresho wa ndoa zetu. Na kama hili linatokea sasa hivi, basi liende likaachwe. Mwanamke awe ardhi, mwanamme awe mbingu. Mwanamme awe ndiyo baba wa familia. Wewe mwanamke unataka chochote kwa mumeo, uombe. Mume wangu nataka kwenda sehemu. Ndiyo maana ya kuitwa mume ndo nani? Ndio kiongozi wako. Mume wangu nataka kitu hichi leo. Ili mradi wewe yule mwanamme akuone kuwa hata akikuona unamnyenyekea sio vibaya, yule ni nani? Yule ni kiongozi wako. Lakini sasa hivi mambo haya hayapo. Kwa nini? Na kwa nini yasiwepo wakati sisi wanawake nini yetu ya chini na wanaume wawe juu zetu? Kwa hiyo ni lazima mwanamke awe chini, mwanamme awe juu. Labda kuna watu walikuwa hawajui hichi kitu, basi kuanzia leo wakijue Kuwa mwanamke yeye maisha yake anatakiwa awe ni wa chini na mwanamme awe ni wa juu, ni kiongozi wa yule mwanamke kwa lolote ambalo litamkuta, awe anacho awe hana, lakini awe ni kiongozi.
Na tunachomaanisha hapa si udhalilishaji, bali ni zile daraja zile.
Daraja ambazo zipo.
Naam. Hatuna maana kuwa mwanamme ni mbingu, mwanamke ni ardhi, upite udhalilishaji.
Tena mwanamme tena ndo awe yeye ndo kwa kiongozi tena amzalilishe huyu alokoko chini yake.
Ni ile ile aliyosema Mwenyezi Mungu, arrijalu qawamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi, ni waangalizi wa wanawake.
Hapana. Kawamuna. Kwa wanawake.
Naam.
Halafu tunaingia kwenye jambo jingine. Siku hizi pia yamepotea. Kuna mwanamke unatakiwa, mfano mumeo katoka anarudi, hata kama ameenda amerudi, kuwa kuna mapokezi ya ndani ya nyumba pia hayapo. Sijui tumeelewana? Mapokezi. Si katoka kafika barabarani kasahau kitu, karudi umpokee kama ambaye ametoka masaa matatu nyuma, kama ambaye ametoka toka jana lakini ndo amerudi. Lakini sasa haya mambo hayapo, na sio kwa mwanamke, na mwanamume naye pia areact ule upokeaji ambao mweziwe atafanyaje, atampokea. Mfano mumeo katoka amerudi, mke wangu nimesahau kitu, basi karibu mume wangu ndani, ehe, umesahau nini? Utaongea naye kwa upole, utamkaribisha. Kama kuna kitu kasahau, utaenda kumchukulia, utamletea, atatoka tena. Akirudi, yani yale mapokezi ajue sasa hivi nikifika kwangu nitapokelewa, hata kama nimesahau kitu nusu saa sitorembelewa tu, ndio ushasahau au ndio huniamini au si ndio hivi. Hamna, lazima umpokee hata kama nusu saa tu kaondoka karudi, au mfano katoka toka asubuhi karudi, umpokee, karibu mume wangu, vipi hali za huko, salama, kazi zinaendaje, pole, hichi na hichi, hivi na hivi, ili mradi unamtoa kule ambapo alipokuwepo. Sasa hivi kafanya nini? Karudi kwake. Kwa hiyo na mapokezi pia yanaboresha ndoa zetu, mapokezi ya
Mima, katika hii kupokea, kwa sasa wengine ni wageni wa haya. Nikisema wageni kwa maana wageni kweli, namaanisha nini? Wako watu wako kwenye ndoa hawakumbuki lini walipokea na wake zao. Ukiingia na gari, anayekupokea ni mfanyakazi, au yeye akisikia honi anaambia dada kampokee.
Kampokee.
Kwa hiyo yanaweza kuwa ni maajabu na mashangao kwa watu wengi walikuwa kwenye ndoa, wengi ambao hawajui lini wamepokewa. Labda ukipokea anaweza akapokea mtoto. Ule mtoto tena, na ule mtoto kwa yale mazingira na mapenzi yake ambayo labda wewe mzee unamfundisha.
Mapenzi yake tu.
Lakini asilimia kubwa watu wengi nathubutu kusema hawapokei na wake zao. Na hili ambalo umekuja kulizungumza sasa, ulianza kuelezea na ndo naona ule uhalisia. Lakini hasa kimahaba na kimapenzi, mume unatakiwa kumpokeaje? Amerudi mume unampokeaje?
Amerudi mume, kama ndo wenzetu wa mafensi wa magari, hata kama kaja na gari, hata kama ndani mna mfanyakazi, wewe mwanamke ndiyo jukumu lako kutoka kwenda kumpokea mumeo. Mfanyakazi kuna saa nyingine labda karudi na mizigo mingi, labda karudi na makorokorokoro mingi, ushampokea mumeo, ushamkisikisi, ushamkaribisha kwake, hapo ndo una chance ya kumwita mtu ambaye aje akusaidie nini ile mizigo ambayo
Kwa hiyo nimekufahamu, mume anaporudi nyumbani lazima apokelewe kwa gwaride.
Kwanza kama una chochote unaacha. Sasa hivi ni wakati wa kumkaribisha mume wangu ndani, akaribie ndani, aone nilivyopamba leo ndani, aone leo nilivyofagia. Kila siku nafagia, lakini leo nimefagia zaidi. Kwa hiyo hata kama kuna mfanyakazi, hata kama kuna yoyote, kwanza unaacha, una pay attention. Sasa hivi mume wangu karudi, anataka kufanya nini? Anataka kukaribishwa ndani mwake. Unaacha kumwachia mtoto kwenda kupokea mzigo, unaacha kumwachia house girl wako kwenda kupokea mzigo. Kwanza unaenda wewe mwanamke. Na haya mambo siku hizi hayapo, ndiyo maana nikaona nije nayo hii mada, kwa sababu haya mambo ndio yashapotea, hayapo katika jamii yetu. Na kwa nini asiwepo? Kwa hiyo kama sasa hivi unaangalia hichi kipindi, ukae hapo hapo, usiondoke. Kuna mengine zaidi yanakuja.
Yanakuja. Kwa hiyo sasa hapa ambacho nakuja kukiona sasa katika upokeaji, unajua Hapa pia kuna shida ambayo mimi naiona. Mara nyingi ambao tuko kwenye ndoa, unapokewa na mfanyakazi, kisha anaweza akakudai mama mwenye nyumba, nilikuagiza kitu fulani, mbona hujaleta?
Mbona
Hawezi kujua kwa sababu toka ule msingi wa kukupokea hana.
hana.
Ushafahamu? Na inawezekana wewe ukarudi na ile mizigo, yeye kakaa kitako ana chati.
Ana
Ile heshima kwa huyu ameenda kukitafuta, na mimi nimuonyeshe utu na ubinadamu niinuke.
utu wa kuwa kashakileta.
Ushafahamu? Manake wewe mume umetoka kazini, umekuja na samaki, utamchukua samaki kinyonge na kirombaya, utamweka jikoni.
Mpaka utamweka jikoni, kupokelewa hakupo.
Na ukifanya mchezo utawapara wewe na utawakata wewe, utatafuta mifuko tie kwenye freezer.
Hatari la haula.
Mtihani mkubwa.
Kwa hiyo kuanzia sasa, wewe mwanamke ambaye humpokei mumeo, ambaye humkaribishi mumeo, acha hiyo tabia. Mume akirudi popote, kwa sababu kule anakotoka anatoka kutoa nguvu zake, na wewe ujali zile nguvu za yule mweza wako ambazo anatoka kuzitumia. Ndo kama hivyo naambiwa mpaka dagaa saa nyingine atapara mwenyewe. Ndo vizuri hivyo, na wewe mwanamke upo tu kwenye simu. Kwa hiyo mapokezi sasa hivi jamani hayapo, yawepo, yarudi kama enzi za babu zetu. Akimwona mumewe huko anatoka na kanga anaenda kufanyaje? Au sasa hivi mke wangu narudi, anaenda kumngojea njiani apate fadhila za kurudi na ule mzigo wa kuwa kabeba katoka kumpokea mumewe.
Allah.
Lakini sasa hivi hayapo.
Mima siku moja mimi nilikuwa na mtu mzima hivi yani. Sasa tumeshuka kwenye gari, tumetaka tubebe ule mzigo, akasema hapana. Hapana. Mkiubeba nyinyi itabidi mke wangu akupokeeni nyinyi.
Nyinyi
Niacheni nibebe mimi ili mke wangu anipokee mimi mwenye nyumba.
ili ni kweli. Sasa mambo hayo zamani yalikuwepo, sasa hivi yapo?
Nikajifunza jambo.
Sasa hivi hayapo. Na kwa nini yasiwepo? Jamani, tujitahidini sisi wanawake na wanaume. Wanaume na nyewe mkiwa tuna nini pia na nyewe mtupokee hivyo hivyo. Yaani sisi wanawake ndio kipaumbele hasa kupokea nani? Waume zetu. Yaani mtu katoka na zawadi huko, hii mke wangu anajali na leo nitamnunulia pipi kwa sababu anakuja kufanya nini? Anakuja kunipokea. Lakini mambo haya sijui kwa nini hayapo.
Na ushauri wangu katika hili, kutokana na yale ambayo nimejifunza kwako hapa, kama mume wako ana baskeli, unatakiwa ujue kengele ya mume wako inalia vipi.
Ya mumeo kweli.
Kama mwanamke makini, mumeo akiwa na Vespa, basi kingurumo ajue huyo bwana anaingia.
Huyo ndio hakika.
Mumeo akipiga honi, basi ujue honi ile si ya jirani, hii ni ya mume.
Nakuja jiachia sa.
Manake ufanye nini sasa? Sio manake utumilize dada wa kazi au mfanyakazi au mtoto.
Watu uende mwenyeo, uache yote, yani upay attention kwa ajili ya sasa hivi mume wangu karudi, huyo nikachukue ambacho kaja nacho. Hana nimpokee yeye kama yeye, lakini vipi karudi nyumbani si, nini karudi nyumbani mzima sihaba. Kwenda na kurudi sasa hivi mtihani, ukirudi mwezio mzima ushukuru, umkisi, umbembeleze ili akitoka we ankirudi mke wangu. Kwa hiyo tujitahidi. Halafu kuna jambo
Naam.
jingine ni kuitana majina mazuri. Katoka, karudi, umempokea. Kwenye kuitana majina mazuri pia kumepotea, hakupo. Kama we unaitwa Mwamvita, utaitwa Mwamvita. Kama we Boskombo, utaitwa Boss. Jina zuri huitwi. Labda huko nje mtu tu atokee anko ndo kakuita jina zuri, lakini ukishaingia mwako ushapokelewa kwa mahaba, lakini unaitwa jina lako kweli? Sivyo jamani, majina mazuri tuyarejeshe ndani mwetu. Kama mtu anaitwa Kombo, basi libaki kwenye cheti, lakini akirudi kwa mkewe umwite majina mazuri. Haya ndiyo maboresho ya nini? Ya ndoa zetu, kwa sababu yule mwanamume anakotoka ukama Kombo, uko sokoni anaitwa Boss Kombo. Boss Kombo vipi? Lakini akija kwake halisikii tena lile jina lake la kwenye cheti, anasikia tu majina mazuri, my hubby, my kalbi, my hivi, my everything, my fav. Majina mazuri siku hizi tunaweka kwenye simu watu save. Umwite, si una save tu na kumwita pia, umwite majina mazuri yasipotee. Kwa hiyo haya ndiyo maboresho ya ndoa zetu. Tujitahidi kuboresha majina, tuitane majina mazuri ili mtu atakaporudi ushampokea vizuri. Tena mtu atafute tu sababu, ushamtii kama mumeo. Wewe mwanamke ni ardhi, Ushampokea vizuri, ushamwita majina mazuri na mambo mengine yatoendelea. Je, hapo mtu kuna sababu tena kuwa hatulii? Hakuna sababu, kwa sababu ndo karudi wapi? Karudi kwake. Kwa hiyo majina mazuri pia yamepotea jamani, tuitane majina mazuri. Na jengine, mwanamke kutunza harufu, kutunza pua ya mumewe. Tukisema kutunza pua ya mumewe, tunakusudia kuwa atunze harufu ya mumewe. Sio anakotoka huko kakutana na gari la manispaa, akirudi na ndani mwake limo jengine. Gari la manispaa hamjafagiwa, hamufagiwi, hamutandiki, huko nje liko gari la manispaa na ndani analikuta jengine.
Limo.
Sasa hapo ndo pana jambo. Lakini huko nje kakuta gari la manispaa, akirudi ndani mwake akute gari la udi, akute gari la usafi lishapita humu ndani mwake. Siku hizi kuna wenzetu wakikwa Juni, sijui huko Mikokoni, sijui wapi, wana udi wa 200,000, 300,000. Waume zetu wanapita njia. Kapita njia kasikia udi mzuri unanukia. Akirudi kwake akute manispaa ndo vizuri. Lakini kakuta kule kunanukia udi mzuri, akirudi na kwake ule wa 2,000 lakini umetiwa unanukia. Si ushaitunza pua ya mumeo, kule kasikia harufu nzuri na kaja kwake kasikia harufu nzuri. Kule kasikia gari la manispaa limempita linanuka, lakini kaja kwake kasikia harufu nzuri. Haipo ile manispaa kwa manispaa, si vizuri. Kama katoka huko kakutana na gari la manispaa, akija kwake akutane na gari la udi limo ndani mwake. Hapo ndipo tutapojua kama mwanamume anatunzwa. Hii pua hii ya mume inatakiwa kufanywa nini? Inatakiwa kutunzwa. Mbona umefurahi, limekugusa?
Nimefurahi sana kwa sababu humu ndani studio mnanukia, sijui nani aliyefanya habari hizi wallahi.
Tutamtafuta na tutampa pongezi zake.
Manake mimi nikiingia ndani hutamani nilale tu.
Basi tutamtafuta inshallah.
Kwa hiyo mambo kama haya yawepo majumbani.
Mambo kama haya ndiyo maboresho ya ndoa zetu.
Nimefurahi sana. Manake pua yangu inashumu harufu nzuri na nikienda nyumbani nisiikute tu Alfatah na kule iwepo.
Na kule iwepo. Si umetoka hapo barabarani umekuta mtu kapita na toroli lile linataka na harufu, tena ukifika kwako nayo mambo ndo yale yale. Kwa hiyo utakuwa hapo umetunza pua ya mumeo, utakuwa hapo hujatunza pua ya mumeo, kwa sababu kama kule kakutana na harufu mbaya, akija huku akutane na harufu nzuri.
Nzuri.
Kwa hiyo hayo ndiyo maboresho ya ndoa zetu.
Na mimi nifanye uchambuzi kidogo ikiwa tunatamatisha. Nimeipenda hii kutunza pua ya mumeo. Uliponiambia kwanza nilishtuka, wanaume tunanuka mapua nini? Kumbe ni kutia uturi kila mahala.
Kujisafisha inshallah.
Na naam. Kwa hiyo nyumba iwe na harufu nzuri, lakini pia na muhusika au wahusika wenyewe pia, maana ni kila sehemu.
Ni kila sehemu. Ndio nikasema sijakakuta kule gari la taka akarudi na kwako liko. Kuna nywele hapa minyosho ya wiki 5.
Maanake mimi nishie kupata
Kuna yeye mwenyewe hajifanyii usafi wa aina yoyote, sio wa mle ndani tu, na yeye mwenyewe hajifanyii usafi wa aina yoyote. Kwa hiyo gari la taka la nje na la mkewe wote wote wapelekwe sijui Jumbi.
Mimi nishie kusikia kesi wanandoa waligombana siku moja. Mke alisafiri, sasa wakati amerudi mume wake akalala, kila akilala bwana anasikia manake hawezi, yani kila akisogeza kichwa kwenye nywele zile hakulaliki kule. Sijui kuna vitu vya ziada alitia au ni nini, almradi mtihani.
Hatari.
Lakini nimeipenda sana na mtazamaji wa Alfatah TV Online, haya ni mambo muhimu, ni mambo muhimu sana kuchunga pua ya mume wako. Ukiingia ndani basi kuwe kunanukia, isiwe magari ya taka yale yamehamia katika nyumba zetu. Una hitimisho gani hapa?
Hitimisho, tujitahidi tuboreshe ndoa zetu, tujitahidi tufuatilie kipindi cha Hubbul Halal kwa maboresho zaidi ya ndoa zetu insha Allah.
Naam. Na basi mtazamaji, na mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuwa nasi sehemu hii ya kwanza. Tutakuja tena kuendelea kukupatia dondoo mbalimbali ili uweze kuboresha ndoa yako. Lakini kamata, chunga sana pua ya mumeo. Hii muhimu sana. Kwa kweli ni nukuu ya leo kwenye kipindi cha leo, chunga pua ya mumeo, kwa falsafa ambazo Somo Mima ameweza kuzitumia. Mimi ni Rashid Salma Ahmed na hii ni Alfatah TV Online. Tulikuwa naye Halima, unaweza kumuita Somo Mima. Endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, Kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.